Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz pamoja na msanii wake mpendwa Zuchu Zuhura Kopa.
Zuhura, mtoto wa Khadija Zuhura sina nani, Yani Khadija Kopa.
Anaitwa Zuhura Kopa, au sio? Yule anaitwa Khadija Kopa. Ah, huyu ni Zuhura Kopa ya Zuhura Kopa.
Lakini ana babake Kopa, sio hilo Khadija Kopa, yani
Babake si ndio Kopa? Hey. Yule Khadija Kopa, yani jina ile Kopa si jina la mume wake?
sio kwamba la maupendo tu, yani aliamua tu kujiita Khadija.
Ah ah.
Kwa yani kwamba Khadija maupendo, Khadija malove.
Ah, huyu anaitwa Zuhura Kopa.
Okay.
Au Zuhura Khadija Kopa. So unajua kuna wengine pia ambao wanajiita jina la mama.
Atakuwa na jina lake hata Zuhura Shabani Khadija Kopa.
Khadija anaitwa Zuhura Kopa.
Acha tuseme hivyo, lakini hatujajua kiundani sana.
Yeah. Ah, mimi najua. Mimi najua.
Mimi najua kama nani wale wakina Diamond tunamjua anaitwa Nasibu Abdul Isaac Juma.
Mimi najua. Jumaa.
Lakini nakwambia ni Mganda, lakini babaye akasema hapana, wewe sio Mganda, ni Mganda.
Ah, Diamond alikuwa hajaelewa historia.
Ya, akawa hajajua historia kwamba yeye kwa mimi unajua mimi natokea Uganda vitu kama vile, lakini tukasema hapana, ni bana babu yake, kwani walikuwa wanapenda sana kumuita mzee Mganda.
Baba akasema hapana, hapana mwanangu, unajua. Kwa maana yake Diamond hajapata historia na baba yake.
Na babake hawajakaa meza moja akazungumza kwa undani.
Bwana, turudi kwenye mada kamili. Tuko na Diamond Platnumz pamoja na Zuhura au Zuchu, msanii mpya ambaye tunafahamu kabisa kwamba mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana.
Sana sana.
Tuliona juzi Kahama hapa alitisha.
Ya, aliamsha sana. Unajua Zuchu ni msanii ambaye ana tunasema amepokelewa kwa kubwa sana. Sijajua kwa sababu labda akina Diamond alivyopromote. Unajua ana sifa na followers kama milioni 1 alafu kwa muda mfupi sana. Unaona? Yaani watu kama milioni 3, laki tatu.
Subscribers anaelekea milioni 3. Anali laki tatu.
Milioni 3 ningesema hadi anawazidi akina Rayvanny na Harmonize. Kwa ni hatari. Kwa hiyo maanake ni msanii ambaye amepokelewa kwa ukubwa sana na watu wanakuwa na hamu kumuona kila sehemu, kwa sababu nilikuwa nategemea, nilikuwa nahofia sana kwamba Zuchu huenda atakuwa anakubalika hapa da, lakini akienda mikoani kule anaweza kabuma, lakini ndo kwanza alifika kwenye shule moja kwanza, kabla hajaenda ilikuwa Shinyanga, amefika tu kwanza ile watoto kwanza, watoto wa kike, Zuchu wanaanza kuimba nyimbo na yeye, jishe uwe vitu kama vile, walimpokea kwa kubwa sana, maanake ni msanii ameshakubalika kila sehemu, maanake ana hamu na watu wanatamani wamuone.
Okay. Okay. Okay.
Kwa ni mkubwa sana sana
Ni mkubwa. Unaona, so Zuchu bwana, tunaona sasa hivi bwana jinsi ambavyo anaupeleka mziki wake mbele zaidi. Ni moja kati ya binti ambaye tayari kaingia katika orodha. Nilisikia hata Tanasha ameweza kumtaja hapo kwamba ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao wanakubali hapa East Africa.
kutoka East Africa.
Zuchu kwa mara ya kwanza Tanasha akamtaja.
Yeah. Alimkubali.
Sasa wewe ni nani usimtaje kama Tanasha, msanii mkubwa Kenya huko, anamkubali Zuchu, Nandy anamkubali Zuchu, ama Wasama anamkubali Zuchu.
Usimkubali. Kamkubali Zuchu. Anakuja kwa spidi kama zote. Yeah.
Kwa nini usimkubali?
G the Commando mwenye miaka yake 20 kazaliwa.
Aliingia na farasi pale kwenye ile party ya nani?
Jana ya Commando jana, ilikuwa ni juzi ya usiku.
Party ya Komando. Juzi eh?
Kwa aliingia na farasi bana.
Ingia na farasi.
Kwa watu wasi wanashindania jinsi ya kuingia kwenye show. Kwa hiyo Zuchu akasema blaza yangu au kakaangu bosi wangu aliingia na plane, aliingia na helicopter. Sasa mimi acha niingie na farasi kwenye show.
Wengine wanaingia na kamba.
Wengine waliingia na kamba kikomando zaidi. Kuna wengine anakuja ingia na dawa.
Yani watu wana
Sasa hivi sasa ndo watu wanaanza kuonyeshana, watu wanaanza kuingia na ungo.
watakuwa ya ungo.
Sasa mimi imani tu yani mimi nije kitofauti. Kwa hiyo mtu kumbe ni mchawi.
Anaenda kwa mganga.
Wewe anakuta nature yake ni mchawi ila tu akajificha, lakini kwa sababu sivyo wameshaanza watu wanaingia tofauti tofauti, anaamua kuingia na ungo sasa. Na matunguli yake.
Akiona huo muziki unapoelekea watu wataingia na ungo.
Watu wataingia vitu vya ajabu ajabu mtu au mwingine anaamua tu kujiua ili awe aje kitofauti wamuongelee zaidi. Au anajiniga hapo mbele ya watu ili afe tu watu wamuongelee.
Kwamba juu alafu ndo aje kitu tofauti.
Je, alikuwa anafanya kitu kizuri?
Bwana Diamond Platnumz bwana akaweza kumposti Zuchu na kuandika kwamba we want a new song. Tunataka wimbo mpya. Tunataka nyimbo mpya.
Pia tumechoka.
Tumechoka. Bwana Zuchu Diamond anasema tunataka nyimbo.
Mpya.
Kwa manake Diamond si ndo anatoa ruksa.
Yes, ndo maana hapo hivi hata
Kwa manake Zuchu hana nyimbo store.
zipo, ndo maana hata yeye unaona Zuchu hapo kamjibu. Kwa maana yake yani yeye Diamond kama akatoa tamko,
Zuchu akaja akasema kwamba ukisema wewe mimi ni nani
mimi ni nani?
nipinge.
New song it is on fire. Kwa maana yake yani yeye kishasema, Diamond ndo kashatoa tamko Kwamba tunataka kitu kipya, tumechoka.
Ndio.
Manake ngoma zipo, zishaandaliwa.
Kweli.
Kwa Zuchu wewe umeshasema mimi ni nani nipinge?
Kweli. Mimi ni nani nipinge?
Umeona, mimi ni nani nipinge? Kwa boss kishaongea anataka kitu kipya, mashabiki wanataka ngoma mpya. Akasema mimi ni nani niendelee kupinga?
Okay. Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba so when?
Lini natoka?
Lini natoka?
Tunataka hiyo ngoma mpya. Je, ni lini natoka?
Kuna anasema kwamba Zuchu acha dharau, si ujibu. Alisema kwamba so anasema reply hata ujibu aisee. Wewe kama nani? Sasa sisi sote ni binadamu, sema tunatofautiana viwango tu. So acha dharau dada, jibu reply za mashabiki wewe. Anasema kwamba kama vipi mind kwa mwambie Platnumz Simba ni mrarue, mimi kama mimi nitapita join Wasafi, kwamba pia nitajoin Wasafi soon. So mwambie Mondi anipe city chap.
Nani huyo?
Huyu anaitwa Boy Maker.
Boymaker.
Nilikuwa nadhania ametukana bwana. Acha tukusomee sasa kitu halisi. Anasema kwamba Zuchu acha dharau. Unajua hawa ni watu ambao unakuta mtu anasumbuliwa na stress, ameachwa na mpenzi wake.
Yaani anaamua tu kuja comment
Anafika anaamua tu kuja anasema kwamba Zuchu hebu acha dharau. Una kwamba hebu reply mashabiki zako ambao tuna comment hapa chini. Yaani kwamba Zuchu amekuja ku comment so zile replies eti na yeye aanze tena kuzijibu.
Okay. Aanze kuwajibu wote.
Anasema kwamba kama vipi mind mwambie hata Platnumz Simba ni mrarue. Mimi kama mimi.
Kwamba yanajikubali.
Eti kama vipi, eti kama ukiona labda kama mimi nimezingua mind.
Nimezingua mind.
Anasema kwamba sisi sote ni binadamu, sema tunatofautiana tu viwango. Acha dharau dada.
Acha dharau dada.
Unajua huyu ana stress za maisha, tuachane naye.
Takulalua mimi. Huyo ashavurugwa. Yaani mtu anaamka asubuhi ana manjaa anamsumbua manini, kama stress ya maisha anatupeleka mbali sana.
Manja eti anatupeleka mbali, manja kama yote.
Sasa mtu anaamka asubuhi, mtu na deni, luku imekata.
Kuna huyu anasema kwamba mtu na mtue.
Mtu na mtue.
Mtu na mtue.
Mtu Diamond na okay.
Yaani mtu na mtu wake. Kuna anasema kwamba jamani wewe, kuna anasema kwamba inabidi iwe hivyo cause kwamba kashalia sana. Sasa ni muda wa kuonesha upande wake wa pili. Kuna maanake hapa anasema kwamba inabidi aoneshe upande wake wa pili kwa sababu analialia sana mapenzi.
Kuimba kuna kwenye kuimba nisamee.
Nisamee.
Nini nawaza niingie kwa suti gani, sijui style gani.
Kuna mwenye kwamba nini na wewe. Kuna mwenye kwamba chia Zuchu. Kuna mwenye kwamba sasa itakuwaje. Kuna mwenye kwamba yani Zuchu. Kuna mwenye kwamba Zuchu bana achia ngoma. Kuna mwenye kwamba Zuchu huyu sio wewe, umejibu hiyo mama. Kuna mwenye kwamba na kuzom tu Zuchu. Kuna mwenye kwamba da mwanangu. Kuna mwenye kwamba cha kucheza kwamba Zuchu ya kucheza lakini nakula bata tu. Mambo ya kulia
Waachie ngoma nyingine ambayo ni ya kuchezeka.
nakula bata tu.
Okay.
Kuna siku kwamba Zuchu baby, ujue una nyimbo kali kinyama, yani imba nyimbo mpya bana. Wewe shairi kwamba wewe shahiri sehemu untaji bwana Stani. Kuna komenti zingine hata kusomeka ni ngumu.
Okay.
Kuna kwamba Zuchu kumbe umekumbuka namna hii. Kumbe umeukumbuka namna hii. Leo ndio nimekuona vizuri. Umeumbika.
Umeumbika.